Yes, haleluya. Wakati mwingine Mungu ametupa, tunamshukuru kwa neema yake. Leo ninazungumzia kuhusu maana ya ndoto ya kuongea na viongozi wakubwa, iwe wa kitaifa au wa kimataifa, waliopo madarakani au waliostaafu. Kuna watu wamekuwa wakiota ndoto kana kwamba wanakutana na viongozi wakubwa au wanazungumza nao kwa njia ya simu au wamekaa nao. Nazungumza viongozi kama marais, mawaziri wakuu, mawaziri, marais wastaafu, wabunge, wafalme au wafanyabiashara wakubwa, mabilionea wale wa kimataifa na watu fulani wenye hadhi kubwa, anaweza kawa ni maaskofu wakubwa, watumishi fulani wakubwa wakubwa wenye hadhi. Pengine unaota umekutana nao katika mazingira kama yafuatavyo. Kuna watu maybe unaota unawapokea hao viongozi na wasema airport, au wao ndio wanakupokea, unashuka kwenye ndege au kwenye usafiri fulani, unakuta kuna ujumbe maalum wa watu wanakupokea, wewe unawapokea, au pengine umekaa nao kwenye conference au kwenye round table, unawapa mipango au unapewa maelekezo fulani. Let's say rais unayemjua ni mstaafu au aliyopo madarakani nchi yoyote, umekaa naye mezani, mnafanya discussion, mnaweka mipango, mnachora ramani namna hiyo. Au mwingine anaota anawasindikiza airport, au yeye ndio anaongozana na msafara akiwa yeye kabisa yuko identified kama mtu maalum, au ni kwamba na wewe unajiona kama ni kiongozi fulani, lakini uelewi nafasi ipi, lakini nafasi kubwa yenye hadhi kiasi kwamba una company ya watu wasaidizi na vitu kama hivyo. Au pengine unaota, umewahi kuota unakagua gwaride au unapigiwa saluti ya heshima. Au mwingine katika mazingira kama hayo anaota anahutubia watu, watu wanamsikiliza, wanampigia makofi, wanamshangilia. As if yeye ni mtu mkubwa, lakini akijiangalia anajiona yeye ni mtu wa kawaida tu. Niseme jambo moja kwamba ndoto ya namna hii maana yake Mungu ameweka karama ya uongozi ndani yako, lakini pia ameweka kibali ndani yako, kwa sababu siku zote Mungu anapoweka karama ya uongozi lazima aachie na karama ya kibali. Kwa nini anaweka kibali? Kwa sababu Mungu anawachagua mara nyingi huwa hawafanani na watu wanavyotazama. Wakina Daudi kwa mwonekano wa kibinadamu, kwa mitazamo ya watu hakuwa ana sifa za kuwa mfalme, lakini kwa Mungu alikuwa na sifa. Kwa hiyo Mungu alichofanya baada ya kuweka ile karama, ile mbegu ya uongozi, akaachilia kibali ndani yake, ili kile kibali sasa kije kitende maajabu ambayo yatawafanya watu wamkubali kuwa Daudi. Fuatilia hata viongozi wengi wakubwa waliotikisa dunia, wale wazuri, lakini utagundua ni wenye miili ya kawaida tu, sio watu wanaotisha. Watu kama kina Nyerere wa Tanzania, baba wa taifa, alikuwa na mwili wa kawaida tu, lakini amekaa watu wanamsikiliza. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameweka kibali ndani yake baada ya kuwa amesha invest ile mbegu ya uongozi. Kwa hiyo inawezekana upo katika hali fulani duni au nafasi duni au maisha duni ambayo hayaoneshi dalili na wala hayashabihiani na dalili zozote za wewe kuwa mtu mkubwa, kuwa kiongozi mkubwa. Lakini nataka nikwambie kwamba ndoto kama hiyo inakuambia au inakueleza uhalisia uliopo katika ulimwengu wa roho kwamba wewe umebeba mbegu ya ukuu ndani yako. Yusufu aliota, ukisoma kitabu cha Mwanzo 37, aliota ndoto kana kwamba anaona wakubwa zake, kaka zake, wazazi wake wanamuinamia. Ni kama vile wewe ambaye umewahi kuota unapigiwa saluti ya watu fulani wanakuheshimu, ndio hiyo hiyo ni ndoto the same. Lakini Yusufu alikuwa akijitazama yeye ni mdogo, hata akitakiwa kupatikana kiongozi basi kaka zake ndio wanafaa wawe viongozi. Yeye kwa shule hajasoma. He is nobody. Yeye si, yani hana hadhi yoyote.
Ndivyo ambavyo hata mtu anaweza akajitazama kwamba sijasoma, sina pesa sana, sina umaarufu sana, lakini nisikilize, Mungu akiweka kitu, mbegu ya uongozi ndani yake na ukuu, ujue kwamba amekuchagua kwa mtazamo wake yeye, kwa kusudi lake yeye. Ndio maana tunaona mtu kama Yusufu pamoja na ndoto yake ile kubwa, angalia namna alivyopita kwenye kuuzwa kama mtumwa, akatumikia utumwa, akakutana na sekeseke, akapelekwa gerezani. Baada ya kuswekwa gerezani, tunaona baada ya miaka 17 ndoto ile ya kuwa mkuu inatimia, kwa hiyo kuteuliwa kuwa waziri mkuu nchi ya ugeni. Kwa hiyo maandiko yanasema njozi za Mungu lazima zitokee ikiwa utakuwa mvumilivu, lakini pia utaambatana na Mungu kwa uaminifu. Ndoto ikiwa kubwa sana usiogope. Cha msingi amini katika Mungu na uwe tayari kupitishwa katika majaribu au mitihani ambayo itakunoa ili uje kuwa kiongozi mzuri. Usipambane sana kwa mbinu za hila za kibinadamu, ukafanya mambo ya hovyo, ukajipendekeza hivi na hivi. No. Wewe kuwa mwaminifu tu kwa Mungu, yeye atafanya njia sehemu ambayo hakuna mwanadamu ataelewa imekuwaje kuwaje mpaka umefika hapo, kwa sababu ni mbegu ya ukuu inaota na kumea ndani yako. Kwa hiyo baada ya Mungu kukuonyesha mambo makubwa aliyoweka kwa ajili yako kwa njia ya ndoto, jifunze kuombea maono hayo, maana shetani atafanya vita ili asitimie. Cha msingi ujifunze kuyatamia hayo maono. Tunayatamiaje? Kwa kutumia neno la Mungu, maana kweli ya Mungu na mipango ya Mungu ipo katika neno lake. Kwa hiyo unatakiwa kusimama na kuwa thabiti katika neno la Mungu ambao ndio kweli, na kwa wakati ulioamriwa ndoto hiyo itatimia tu. Ninakubariki katika jina la Yesu. Mbegu ambayo Mungu ameweka ya ukuu ndani yako ikaote na kumea na kustawi na kufanya kazi au kusudi ambalo Mungu alikusudia. Ninakubariki katika jina la Yesu kwamba neema ya Mungu ya kukuwezesha kukua katika ile ndoto na kufanikiwa kutimiza kusudi la Mungu ikawe juu yako. Ulikuwa na mimi Brother Musa. Karibu na endelea kujifunza hata kwa vipindi vyetu vingine. Kama huja subscribe, tafadhali subscribe, share kile ambacho umejifunza kwa wengine. Mungu akubariki.